Ripoti ni kwamba kamati ya cricket ya kurejesha hadhi ya mchezo huo humu nchini inayosimamiwa na jaji mstaafu Joyce Aluoch leo ilikutana na wachezaji wa timu ya taifa na makocha wake katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Kamati hiyo ilisikiza kwa makini matatizo ya wachezaji na makocha yakiwemo marupurupu ya wachezaji, vifaa vya kucheza, ukuzaji wa mchezo huo na miundo msingi ya kuhakikisha mchezo huo unaenea kote nchini. Suala kuu lilikuwa kutenganishwa kwa timu ya taifa ya kinadada huku baadhi ya wachezaji wakiwa na makazi yao huko Nakuru na wengine Nairobi, swala ambalo linadunisha cricket ya kinadada. Kamati hiyo iliyoteuliwa na waziri wa michezo Amina Mohamed tarehe 16 mwezi Machi imekuwa ikifanya kila juhudi kuhakikisha kuwa inatimiza lengo lake la kuunda katiba mpya na kuhakikisha uchaguzi mpya wa chama cha cricket humu nchini unaandaliwa kwa wakati ufaao.
We are a committee that was appointed for 6 months, and we are doing our very best to get cricket sport back to where it should be. That's why we are called a normalization team. We will continue in this exercise, and hopefully we will be able to engage some stakeholders as well. These are also stakeholders, and we hope that we will engage some more. We may not reach everybody, we may not talk to everybody or all groups, but we'll try our best. And that is also one reason why we said where we are not able to, we will receive memoranda.